Nitamani turudi zamani kidogo. Noe! Kama zamani mwanangu.
Wasguchi. Tupo kama zamani.
Yeah.
Vitu gani vya zamani vingerudi sasa hivi vingekuwa noma kwenye game?
Kwenye game. Yeah.
Mi nadhani kubwa zaidi ni ushikaji na upendo ambao wasanii wa zamani walikuwa nao.
Yeah.
Sasa hivi mimi kuna time nikikaa mwenyewe naogopa tunakoelekea.
Yeah.
Yaani napahofia sana, naona kabisa kuna time tutafika
Yeah.
itakuwa hata ngumu sana, tutapata kolabo, lakini msanii kuipush pia kolabo yake ambayo ameshirikishwa na mtu mwingine itakuwa ngumu. So mimi ukitaka nirudi kama zamani, natamani nipate ule upendo wa wasanii ambao walikuwa wanakutana, ni mara chache, lakini ilikuwa real love.
Yeah.
Walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja, pia wanaonyesha kwamba kweli mimi nimedhamiria na nimefurahi kuwepo kwenye hii kazi, naweza nikasupport kwa namna moja ama nyingine, naenda kwenye show ya msanii.
For real.
Unajua kumkuta msanii kwenye show ya msanii na akalipa kiingilio ni kawaida sana miaka ya zamani, lakini this time around hata uwe invited pia bado msanii hawezi kuja kwenye shughuli yako.
Yeah. So mchezo. Yeah. For real. Hakika.
So hiyo ni moja ya kitu mimi natamani sana tungerudi kama zamani. Lakini kitu kingine pia natamani tungerudi kwenye aina ya uwasilishaji wa maudhui na uandishi. Si maanishi ya kwamba sasa hivi watu hawaandiki, si maanishi ya kwamba sasa hivi watu hawawasilishi vitu, lakini nadhani zamani kulikuwa kuna ilikuwa na njia tofauti zaidi ya kuwasilisha kitu kiasi cha kwamba ukikisikiliza unapata feeling ya kukisikiliza tena na tena. Sasa hivi tunakiwasilisha lakini kama ni rasharasha sana kuliko zamani. Sijajua ndo tumekengeuka na utandawazi au vipi, lakini natamani pia uwasilishaji wa zamani, the way ulivyokuwa, ulikuwa unakufanya, unakupa sababu ya kusema nataka nikusikilize.
Yeah. Yeah.
Unanielewa sijui?
Yes.
Yani Professor J anakuwasilishia namna ambavyo alimpenda binti kutokea kijijini akamleta mjini akiamini ya kwamba atakuwa apple kwenye macho yake. Mwisho wa siku akawa kitunguu akaanza kumliza.
Yeah. Yeah.
Unajua sasa hivi mtu anaweza kaandika story kama hiyo, lakini the way anavyowasilisha unakaa unajiuliza, sasa hii mbona story ni nzuri lakini kwa nini inawasilishwa namna hii? Sijui ni utandawazi ama vipi.
Yeah.
Kwa hiyo pia natamani namna hiyo ya uwasilishaji irudi kama ilivyokuwa zamani.
Yeah.
Kitu kingine cha zamani ambacho mimi natamani nikione, nadhani hivyo vitakuwa vya muhimu sana.
Bado amegusa vitu vizuri sana. Kwanza kushikamana. Ukweli ni kwamba kwa sasa hivi utaratibu huo kama umepungua, ushikaji tu la kuona wanetu wanasapotiana kwa ukubwa kama huo, yani kulipa kiingilio kuingia kwenye show ya mwana. Bado zamani wanetu walikuwa wako real sana. Na kingine bwana Haja, wewe unasemaje mwana?
Kabisa. Amezungumza vyote Noe the Future.
Yeah, yeah.
Uandishi ukitazama albamu ambazo zilikuwa zinatoka zamani, mfano tumemzungumza Albert Mangwair, The way ambavyo alitengeneza AK Mimi, ndani ndo kuna hayo migoma kibao, mitungi, sijui mikasi.
Yeah. Yeah.
Sikiliza historia zake. Rudi kwa Dully Sykes wakati ambapo anatoa historia ya kweli album yake ya kwanza mwaka 2003 kama sijakosea.
Yeah.
Kuna magoma mle ndani kama Salome juu ya kaburi lako
Yeah.
Noma.
nalia.
Yeah.
Umenelewa?
Noma.
Ukisikiliza ile kama kweli uliwahi kumpoteza mwanamke na kwa scenario ambayo Dully Sykes aliwahi kuizungumza, lazima udondoshe chozi.
Yeah.
Yaani ngoma zilikuwa zinaliza watu.
Wanavaa husika.
Umenelewa sijui?
Yeah.
Magoma kama Mwana Sesele, akikusimulia namna ambavyo jamaa alikuwa ameandika, au ukisikiliza ngoma namna ambavyo jamaa alikuwa anaandika, yani unapata hizo feeling nyambizi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Sio umenipata magoma fulani hivi.
Yeah.
Lakini achana na hiyo, rudi kwenye maalbum kama ya Machozi, Jasho na Damu ya kwake Professor Jizzy.
Professor J.
Fid Q ni rapper, Professor Jizzy pia ni rapper, lakini Fid Q mwenyewe aliwahi kusema kwamba album ya Professor J Machozi, Jasho na Damu ndio album ya karne.
Yeah.
Kwa hiyo album zote zitatoka, lakini ile album ndio ambayo itakuwa iko pale juu, ina fly kila wakati.
For real. Yeah.
Ni kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa kazi zenyewe.
Yeah. Yeah.
Watu walikuwa wanaandika sana, na kila ngoma ambayo ilikuwa inaandikwa ilikuwa inaandikwa for reason.
Yeah. For real.
Sasa hivi wasanii wanafanya album, kuna ngoma zinawekwa ili kujaza album iende sokoni.
Yeah. Yeah.
Umeelewa sijui? Lakini zamani watu walikuwa wanafanya album, kila ngoma anakusimulia yani.
Yeah.
Big shout out kwa mwanangu anaitwa Slim Sal Dar es Salaam, producer ambaye ametengeneza magoma kibao ya Moni Central Zone, Frida Amani na marapa wengine. Umeelewa? Siku moja akaniita, alinisikilizisha album yake moja ambayo aliwahi kuitoa mwaka almost kama miaka 4 hivi nyuma.
Yeah.
Jamaa wakati tunazungumza vitu ambavyo alikuwa akizungumza pia, kwa sababu yeye ni mwanamuziki anajua. Nasema sasa hivi Album zetu au album wasanii ambazo wanazitoa hazina mtiririko poa. Lakini jamaa anakusimulia ngoma ya kwanza, anakupa sababu kwa nini hii ngoma imekuwa ya kwanza, kwa nini hii ngoma imekuwa ya tatu, kwa nini hii ngoma inaitwa Sorry, kwa nini hii ngoma inaitwa Daddy. Kuna visa vya kweli, lakini sasa hivi no mzee, no way. Inawezekana ndo kwa sababu labda biashara, kwa hiyo hizo ngoma za kusimuliana sana watu wanaweza wasiwe wanavutiwa nazo. Lakini tukitaka kuleta kurudisha muziki, ladha ya muziki kama wa zamani, lazima tuhakikishe kwamba tunaandika sana. Kama we msanii of course hauna huo uwezo, lazima watumie vijana ambao wanajua kuandika. Kwa sababu sio kosa na wala sio dhambi kutojua kuandika na kujua kuimba peke yake. Yani ni utaratibu wa kawaida kabisa kwenye maisha. Kuna mtu anaandika sana lakini hawezi kuimba sana. So tutengeneze hiyo combination kwenye hayo maeneo. I believe mziki utakaa pale na tutakuwa tuna ufeel kama zamani. Wakina Daz Nunda, magoma mengi sana mzee wangu. Barua, ukisikiza Barua mshikaji wangu.
Yeah.
Ne?
No.
Msikize Feruz na Professor J.
Bosi. Kuna ngoma inaitwa Bosi
No man.
Kuna mkasa wa bosi.
ile. Yeah.
Mkasa wa bosi ndugu yangu, mtu ana chambi chambi mshikaji wangu, bosi anaenda kungoa goma. Kwa hiyo kaka amekutokea nini?
Noma. Noma.
Analia huko Steve, nani DJ Samir.
Noma.
Unaona balaa hilo.
Ni hatari.
Bena wanetu vipi? Si ndio time yao yao?
Ah. Ah.
Uliahidi.
Bana bana.
Muda.
We.
Leo uko makini sana. Mambo ya commission.
Bana, niliwaahidi itakapofika saa 9 8 na dakika 55 utakwenda kutoa zile 200,000 za kwanza kabisa kwa yule ambaye ameshashiriki.
Unajua kwa sisi ambao kidogo siwezi kusema sana, tulikuwepo wakati huo utaratibu huo unaendelea wa zamani.
Yes.
Unajua vijana wamekariri, mimi nawapa somo leo vijana wa 2000 wamekariri kwamba studio za zamani ilikuwa ni studio ya P-Funk na Master J na Mika Mwamba. Wanakumbuka kuanzia hiyo era. Ile mimi nawarudisha nyuma kidogo.
Na Saidi Komorie.
Studio ya kwanza kabisa kuanzishwa hapa Bongo, Digital Studio, ilikuwa ni Mawingu Studio. Yeah, ilikuwa shout out mashavu mengi sana kwa Joseph Kusaga. Yeye ndio mtu wa kwanza kuleta digital studio hapa Bongo. Kulikuwa kuna studio mbili. Kulikuwa kuna hiyo ya Joseph Kusaga, alafu kulikuwa kuna studio moja ilikuwa iko Don Bosco kule. Sasa Don Bosco walikuwa wanafanya sana nyimbo za dini. Lakini sasa ilivyokuja hii ya kina Joseph Kusaga ikaleta mapinduzi makubwa, tukaanza kusikia sasa hizi Bongo Flava watu wanarekodi pale. Na kundi la kwanza kurekodi katika studio ya Mawingu Studio ilikuwa inaitwa GWM, yani Gangsters with Matatizo. Bana, mastori mengi nitawapa kwenye Back into Time leo, nawaibia tu kidogo. Gangsters with Matatizo ndo kundi la kwanza kufanya recording studio katika studio ya kidigitali ambayo ilikuwa inaitwa Mawingu Studio. Sasa nataka niguse ya kwamba zamani kulikuwa kuna userious sana kwenye swala zima la kurekodi, kwa sababu studio zilikuwa chache na lazima uende na content ya maana mpaka umshawishi mtu kwamba bwana, mimi nataka kurekodi, una content gani ambayo umekuja nayo sasa nikurekodie? Na mara nyingi kulikuwa hakuna ule utaratibu wa kwamba naenda studio afu nitakuja kumalizia verses zangu kesho. Yaani utaratibu ulikuwa hamna, inabidi urekodi mara moja alafu umalize. Sasa kutokana na kila kitu kilisababisha wasanii wawe serious sana kwenye swala zima la kurekodi. Shout out kwa brother wangu anaitwa Bon Love, ni brother ambaye ni producer wa kwanza kutokea Mawingu Studio pale. Ulikuwa ukienda na ngoma yako mbovu mbovu, huwezi kupata nafasi, na utaratibu ukaendelea mpaka kwa P-Funk Halfan Majani. Wenyewe wanakuhadisia walikuwa wanakula hadi makonzi. Yaani kama hauko serious unakuja na ngoma content nyepesi, unaimba tu mradi umeimba, wewe unarudishwa kwa sababu watu walikuwa wengi sana. Natamani sana mziki urudi kipindi kile, userious ulivyokuwepo studio. Sasa hivi producers wamekuwa wengi sana mpaka vichochoroni, inapelekea content kuonekana za kawaida sana. Yaani na content yangu inaitwa Meza, naenda studio na rekodi, haizingatii naongelea nini humo ndani, ili mradi nipate nafasi. Yani airtime imekuwa rahisi sana sasa hivi na hawathamini. Yaani unaona kawaida sana. Zamani kupata airtime, yani kuingia tu pale studio kumuona P-Funk Halfan Majani, lazima utetemeke kwa sababu sio rahisi. Na wanapima unaimba nini, tunakupa muda wako kuanzia time. Watu Fidikiwa nakwambia alishawahi kutumia miezi mitatu kukariri wimbo mmoja ambao alikuwa anaenda kuufanya kwa Majani, na bado alivyofika Majani akamrudisha tena, kumwambia hiyo verse hujaishika. Kuna wimbo mmoja wa P-Funk, kama nitaikumbuka vizuri nitakukumbusha, wa Fid Q, katikati ya verse anakuambia Majani futa hiyo, futa hiyo. Ile situation ilikuwa ni live kabisa, yaani kwamba alikosea ilibidi afute, afu Majani akalia buyu, akamwambia tuendelee, akamwambia Kimbala kama imekuwa kale.
Yeah.
Mwisho wa siku tunajifunza zamani kulikuwa kuna userious sana kwenye recording studio wazee. Ah bana, zamani wakati huo muziki unaitwa muziki bana.